Lakini siku hiyo walitoka asubuhi wakaenda wakamaliza mazoezi yao. Wakiwa wanataka kuondoka walijaribu kama kuna wanaa maji kidogo baharini, ndipo pale bahati mbaya wakateleza na kuingia kwenye maji.
Sasa wakatamani kuvuka ule mkondo, walifanikiwa kweli kuvuka mkondo. Wakati wa kurudi naona maji yaliwashinda, ndio ikatokea la kutokea.
Maisha ya kijana mdogo Godfrey mwenye umri wa miaka 14 yamekatika ghafla. Mshumaa umezima katikati ya upepo mkali. Kinachouma zaidi ni kwamba siku chache tu zilizopita Godfrey alihitimu elimu ya msingi na matokeo ya mtihani wake wa taifa wa darasa la saba yalipotoka tu yalionyesha kwamba alikuwa amefaulu vizuri kuendelea na masomo ya sekondari. Tukio la kifo chake la kusikitisha sana limetokea asubuhi ya Jumamosi Novemba 6, 2021, wakati kijana huyu mdogo pamoja na wenzake wanne walipoenda kuogelea katika bahari ya Hindi eneo la South Beach Kigamboni jijini Dar es Salaam, ikiwa ni muda mfupi tu tangu wamalize kufanya mazoezi ufukweni kama ilivyokuwa kawaida yao. Waandishi wetu Richard Bukos pamoja na Isa Mnali wamefika mpaka nyumbani kwa wazazi wa marehemu na kuzungumza na baadhi ya ndugu ambao walikuwa na haya ya kueleza.
Walitoka hapa saa 12 asubuhi, rafiki zake walimfuata. Mimi nikiwa sipo, nilikuwa nimetoka. Sasa mama mzazi akawaruhusu kama kawaida, huwa anawaruhusu wanaenda kufanya mazoezi. Kwa akajua tu kama kawaida wanaenda kufanya mazoezi. Wakaondoka hapa, walikuwa wako watano, yeye na marafiki zake na huyo mwingine ambaye alifariki jana, maiti yake ilipatikana jana. Kwa walivyotoka wakaenda kufanya mazoezi bichi. Kwa wameenda kufanya mazoezi, baada ya kufanya mazoezi, baada ya kumaliza kufanya mazoezi, kucheza mpira na nini, wakataka waende kunawa bichi kule ili wajisafishe wapate kurudi nyumbani. Lakini haikuwa hivyo kama walivyokuwa wanatarajia wao. Sasa wakatamani kuogelea, kuingia kwenye maji kuogelea maeneo ya South Beach kule, na kule karibia Mkondoni wanapaita South Beach. Sasa wakatamani kuvuka ule mkondo pale South Beach. Katika kutaka kuvuka ule mkondo walifanikiwa kweli kuvuka mkondo, na picha walizopiga tunazo zipo. Wakati wa kurudi naona maji yaliwashinda, ndio ikatokea la kutokea. Niliposikia baada ya hiyo tukio, mama akanipigia simu na kuniambia mdogo wako alikwenda baharini saa 12 asubuhi. Sasa alinipigia simu kunishtua kidogo, kuniambia kwamba mdogo wangu amezama. Sasa nilishtuka kidogo, sikuamini kama ni kweli ilikuwa hivyo kama. Sasa ndo nikatoka haraka haraka nikakimbia huko sehemu ambapo aliniambia huko South Beach. Kufika pale South Beach kakuta kweli nimemkuta mamangu pale analia, amekaa ameshakaa karibia nusu saa nzima hajamuona mwanae na hajamuona mdogo wangu. Kwa hiyo hatukuwa na jinsi, tukaamua tukae tuendelee kusubiri matokeo itakuwaje. Kulikuwepo na wavuvi pale South, kwa kuna boti nazo zikatusaidia kuzunguka huku na huku kutafuta miili ya wapendwa wetu waliopotea. Bahati nzuri baada ya dakika kama 15 baada ya mimi kufika ndio mwili mmoja ukapatikana. Boti ikasaidia kutoa kule majini ukaleta nchi kavu, ndio kufika pale kutambua ni mwili wa mdogo wangu ambao ulikuwa umepatikana.
Poleni sana. Ilikuwa masaa ya saa ngapi?
Ilikuwa majira ya saa 3, ila mwili ulipatikana majira ya saa 5. Saa 5 kuelekea saa 6 kasoro huko.
Asubuhi usiku?
Ilikuwa asubuhi.
Usiku. Okay. Marehemu alikuwa mwanafunzi?
Marehemu alikuwa mwanafunzi, alikuwa anasoma shule ya msingi ya Amka ambayo iko Mji Mwema Kigamboni.
Alikuwa darasa ngapi hapo?
Alikuwa amemaliza darasa la 7 na akapata matokeo tu mazuri.
Ya
Alipata grade B
kuendelea na masomo.
ya kuendelea na masomo.
Hebu tuambie taratibu za mazishi zikoje hapa?
Taratibu za mazishi kama inavyoonekana, maana ilibidi tuzike, lakini sasa kulingana na baba mwenyewe marehemu ambaye ni baba yangu pia, babangu mzazi, alikuwa nje kikazi huko Singapore. Kwa hiyo yeye akaomba kwamba tusimzike mwanaye au tusimzike mdogo wangu mpaka yeye mwenyewe atakaporudi.
Veronica Mkaka, mimi ndo shangazi mkubwa wa huyu marehemu ambaye ni Godfrey. Yeye ni mtoto wa nne kwa kakaangu wa mwisho. Mtoto wetu kwa kweli asubuhi alitoka, alikuwa anaenda kwenye mazoezi. Walikuwa kwenye jogging kama kawaida wanavyofanyaga, wanakwenda na kurudi. Lakini siku hiyo walitoka asubuhi wakaenda wakamaliza mazoezi yao. Wakiwa wanataka kuondoka walijaribu kama kuna wanaa maji kidogo baharini, ndipo pale bahati mbaya wakateleza na kuingia kwenye maji. Hatimaye mauti ndio hivyo ukamchukua. Kwa kweli tunasikitika, mpaka saizi hatujajua cha kufanya na tunamsubiri babake ambaye yuko nchi za nje. Muda wote akiingia tutaendelea taratibu za mazishi. Sina zaidi ya hilo, zaidi tulikuwa nalo hapa ni maumivu, kwa sababu hatujui tumepoteza mtoto ambaye tulitegemea kesho na kesho kutwa aje kuwa waziri, labda mbunge, aje atusaidie. Amefariki mtoto, tunabaki sisi watu wazima, tutazikwa na nani sasa? Kikubwa zaidi kinachotuuma kwa sababu amemaliza mtihani wa darasa la 7 na alikuwa amefaulu. Sasa hilo kwa kweli linatuumiza mno.
Kama ilivyoelezwa, Godfrey hakuwa peke yake katika tukio hilo. Wenzake watatu walinusurika baada ya kuokolewa na Wasamaria wema, huku mwenzake mwingine Awadhi Matondo naye akifariki dunia na kufanya jumla aliyofariki dunia katika tukio hilo kuwa wawili, huku watatu wakiokolewa.
Kwa jina naitwa Happiness Loche, ni mdogo wa mwanafunzi ambaye amenusurika kwa ajali ya maji siku ya Jumamosi. Jumamosi mdogo wangu aliniaga asubuhi saa 12 kuwa anakwenda kufanya mazoezi na wenzake wanne. Basi nikawa nimemwachia maagizo akirudi, lakini nilivyojiandaa kuja kazini kwenye majira ya saa 3 saa 4 hivi nikapigiwa simu kwamba mdogo wangu amezama maeneo ya South Beach. Basi mimi nikachukua pikipiki nikaenda moja kwa moja mpaka kule beach. Lakini wakati nimefika kule ndo nilikuta mwenyekiti wa serikali za mtaa pamoja na wavuvi walikuwa wanatafuta miili. Wakati huo sasa mdogo wangu pamoja na wenzake wawili walionusurika walikuwa nchi kavu. Yeah.
Nani alikupigia simu kukupa taarifa hizo?
Mwenyekiti alimpigia mama yangu ambaye anaishi Musoma. Kwa hiyo mama akanipigia mimi nikiwa kazini.
Ulipofika pale ulikuta hali ikoje?
Nilipofika pale nilimkuta mdogo wangu pamoja na wale marafiki zake wawili walionusurika, ila mdogo wangu alikuwa kama ni mtu ambaye amechoka na ameregea. Yeah.
Anasoma darasa ngapi mdogo wako?
Mdogo wangu ni amemaliza mtihani wa form 2. Alimaliza mtihani wa form 2 Ijumaa.
Na ni kawaida yao kwenda beach mara kwa mara kufanya mazoezi?
Yes, mara nyingi huwa wanachezaga chezaga mpira, baadaye wao wanaendaga bichi wanafanya mazoezi, lakini ni nyakati za jioni. Hapo sijajua kwa sababu wenyewe walikuwa wanafanya mazoezi. Naona walivyokuwa wamechafuka na michanga nini, wakaona bora waende wakajisuuze.
Endelea kukaa karibu nasi ili uendelee kupata undani wa taarifa hii kwenye mitandao ya kijamii.
Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.